Majira ya usiku katikati ya pori, huku sauti za wadudu zikisikika, lakini pia sauti za bundi pamoja na mbwa zikisikika na zikionekana kuwatisha vijana wawili wanaoonekana wakiwa wanaelekea sehemu wakiwa ndani ya hilo pori. Mmoja anaonekana kuwa na uoga sana, lakini mwingine ana ujasiri kidogo. Na huyu muoga anamuuliza mwenzake ni wapi wanaelekea, lakini mwenzake anamwambia ya kwamba huku ndiko kuna suluhisho la kile ambacho uliniomba nikusaidie kukitatua. Simulizi hii itakufanya ujifunze mengi, lakini kabla ya yote nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini upande wa kulia wa video yako, lakini pia kwa kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na simulizi zitakapowekwa kwenye channel hii ya BARTON TV. Jina langu ni Barton Zeno, unaweza ukaniita Director Barton. Kijana Azido ni kijana mwenye umri mdogo sana, lakini anatamani kufanikiwa mapema, licha ya kuwa mjomba wake ambaye anaishi naye anamwasa sana juu ya tamaa yake ya mafanikio, na anamwambia kila siku ya kwamba asichoke, apambane taratibu taratibu, atafanikiwa tu, kwani bado umri wake ni mdogo sana na anaweza akapambana kwa miaka mingi na akafanikiwa. Lakini Azido anaonekana kuwa si mwelewa, hivyo kila siku anamwambia mjomba wake ya kwamba endapo akibahatika kupata mtu wa kumsafishia nyota yake, basi atahakikisha anachangamkia hiyo fursa ili aweze kubadilisha maisha. Yale maneno yanamtia mjomba kwenye wasiwasi, lakini Azido anaonekana kung'ang'ania msimamo wake wa kutafuta siku tu apate mtu yoyote ambaye anaweza akamtengenezea njia au kumsafishia nyota ili aweze kufanikiwa. Lakini pia Azido anaonekana kuchanganyikiwa pindi akiona WhatsApp status za rafiki yake. Rafiki yake ambaye anaitwa Rashidi anaonekana kuwa amefanikiwa sana. Kitu hiki kinamfanya Azido azidi kuchanganyikiwa na kutozingatia ushauri wa mjomba wake. Hivyo anaomba appointment na Rashidi waweze kukutana ili aweze kumpa nondo au aweze kumpa mbinu mbalimbali zilizomfanya yeye aweze kupata pesa na mafanikio makubwa. Hivyo Azido anakubali kwenda kupokea ushauri wa rafiki yake Rashidi. Azido, unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri ili kuweza kuwa kama mimi. Haya ni maneno ambayo anaongea Rashidi baada ya kukutana na Azido. Na hapo wanakubaliana kwenda sehemu fulani ambapo Azido hajafahamu ni sehemu gani hiyo, ila Rashidi anamwambia Azido ya kwamba sehemu hii ndiyo itakayokufanya na wewe uweze kuwa kama mimi. Kwa hiyo maneno hayo yanamfanya Azido aamini ya kwamba atakwenda kufanikiwa na anakuwa na furaha sana. Hivyo wanakubaliana kuwa siku fulani wakutane mahala fulani ili waende huko ambako Rashidi ndiko amepatia mafanikio yake. Na kama walivyokubaliana, siku iliyofuata Rashidi alimchukua Azido na kumpeleka porini. Walipokutana tena Rashidi na Azido, Rashidi alimpeleka moja kwa moja Azido kwenye pori ambako huko Azido alikuwa anatishwa na sauti na milio ya ndege wa ajabu na wanyama wa ajabu. Lakini Rashidi alimwambia rafiki yake Azido kwamba huku tumeshafika na kuna mafanikio yote unayoyataka, unatakiwa uwe jasiri. Kumbe Rashidi siri zake au mafanikio yake yanatokana na mizimu, ambapo huko huwa anapeleka sadaka ya damu kila mwisho wa mwezi. Hivyo na Azido na yeye akishaingia huko itatakiwa afanye hivyo hivyo ili na yeye aweze kufanikiwa, na akivunja masharti basi yeye ndiye atakuwa kafara ya mizimu. Sauti za ajabu zilimfanya Azido apate na uoga na kumuomba rafiki yake Rashidi amrudishe kwao. Lakini Rashidi alimwambia Azido ya kwamba rafiki yangu, kumbuka nilikwambia unatakiwa kuwa na ujasiri, na hapa ndio umeshafika, hutakiwi kutoka. Ukiondoka tu umekufa. Hivyo kazi ni kwako, na kuacha hapa usikilize kile ambacho mizimu itataka. Sawa? Azido alianza kujilaumu pale pale, ni nini hiki amekifanya? Hivyo hakuwa na namna, ilibidi amsikilize Rashidi.
Safi sana kijana Rashidi, umemleta mgeni kwenye eneo letu, utapata mara mbili ya hiki ambacho umekifanya. Lakini huyu mgeni Kuanzia leo na yeye anatakiwa afanye kama wanavyofanya, atuletee sadaka kila mwisho wa mwezi. Akishindwa, yeye mwenyewe ndo atafanya kuwa sadaka.
Sauti hii ilikuja ghafla. Ni sauti ya mzimu ikiwa inampongeza Rashidi kwa kumleta mwanachama mpya ambaye atakuwa analeta sadaka kila mwisho wa mwezi. Hivyo Rashidi anamwambia Azido ya kwamba rafiki yangu Azido, umesikia hiyo sauti? Unatakiwa na wewe ufanye kile ambacho mimi nakifanya kila mwisho wa mwezi, la sivyo huwezi kupona. Kitu kile Azido hakukubaliana nacho, alifoka sana pale pale. Baada ya kufoka tu, mizimu ilikasirika. Alipigwa kofi ambalo alikuwa hajui linatoka wapi, na hapo hapo akajikuta amepotea, maana alikuwa anaonekana kuwa anapinga maagizo ya mizimu. Lakini kitendo cha yeye kupotea kilimfanya Rashidi aogope sana. Hivyo na yeye Rashidi aliamua ni bora akimbie. Kilichomsaidia yeye ni kwamba hakutoa kauli yoyote ya kupinga amri ya mizimu. Hivyo ilimbidi akimbie tena haraka sana na kumwacha Azido akiwa amepotelea kusikojulikana. Lakini nyumbani kwa kina Azido, mjomba wake na Azido alikuwa anajiuliza, kijana wake yuko wapi? Mbona hamuoni siku nzima? Lakini wakati huo kuna mtoto mdogo wa kike alienda kwa mjomba wake Azido akamwambia ya kwamba kuna siku alimuona Azido akiwa na Rashidi wanaongea, na yale maongezi yalikuwa anayasikia. Kumbe siku Azido anaongea na Rashidi, na Rashidi alikuwa anamshauri Azido kwamba wataenda sehemu, huyu mtoto alisikia. Lakini baada ya kuona mjomba analalamika sana na anaulizia wapi Azido alipo, ndipo yule mtoto akamwambia mjomba. Kwa hiyo mjomba moja kwa moja akajua kabisa basi Azido atakuwa yupo na Rashidi. Moja kwa moja mjomba akaanza kuondoka, yaani akawa anaelekea kule kwa kina Rashidi ili amuulize Rashidi rafiki yake yuko wapi. Sudi, weza mengi kilichotokea. Azido amepigwa kofi ambayo hajulikani imetokea wapi na amechukuliwa na mizimu, yaani amepotelea mizimuni huko porini. Hii ni sauti ya Rashidi akiwa anamsimulia rafiki yake Sudi kwa kile ambacho kimetokea. Inaonekana kuwa Rashidi alikuwa na marafiki wengi ambao walikuwa wanafanya harakati hizo za kwenda mizimuni kutafuta mali. Lakini wakati anasimulia hayo, kumbe mjomba wake na Azido alikuwa tayari amekwisha fika, ila alikuwa bado tu hajaonana na Rashidi, ila alisikia hiyo sauti. Ghafla akaingia ndani na kuuliza, nini kimempata Azido? Nataka unipeleke sasa hivi huko aliko. Kwa mshangao, Rashidi alishangaa kumuona mjomba wake Azido ameingia ndani bila kupiga hodi. Hapo hapo Rashidi akaanza kupata wasiwasi. Alikuwa anahisi ya kwamba mjomba atakuwa amesikia kile ambacho kimezungumzwa, na kweli mjomba alikuwa amesikia. Hivyo hakutaka mjadala, alimchukua Rashidi pamoja na Sudi na kuwaambia wampeleke kule ambapo Azido amepotelea. Lakini maelezo ya Rashidi mjomba alivyoyasikiliza kwa umakini, akaona hapa kuna sababu kubwa ya kwenda kwa mchungaji ili maombi yatawale, pengine itasaidia. Ndipo walipotoka Rashidi, Sudi, mjomba wake Azido, wakaenda moja kwa moja kanisani na wakamsimulia mchungaji kilichotokea. Hivyo wakaingia ndani ya kanisa, mchungaji, mwinjilisti moja, mama mchungaji pamoja na mjomba wake na Azido, wakaanza kufanya maombi ili popote Azido alipo aweze kuwa salama. Kwa mamlaka jina la Yesu ninamrudisha kijana wangu popote alipo, aachiliwe, popote aliposhikwa aachiliwe. Wewe ni Mungu mwenye kushindwa na hutoshindwa kamwe, katika jina la Yesu. Yesu tunakuamini, Yesu tunakuamini, hujawahi kushindwa. Tunamrudisha kijana wetu hapa popote alipo, tunamwachilia. Ni maombi ya nguvu kwa ajili ya kumkomboa Azido kutoka kwenye vifungo vya mizimu ambapo amefungwa. Na haya yanafanywa na mchungaji pamoja na mjomba wake Azido. Wakati huo Rashidi na rafiki yake Sudi wamekaa pembeni wanaangalia. Ghafla wakamwona Azido ametokea tu kutoka sehemu isiyojulikana, yaani ghafla. Lakini haya yalikuwa ni maombi, yaani yalifanya kazi. Na ndipo hapo Rashidi na rafiki yake wakashangaa, lakini mjomba wake Azido pamoja na mchungaji wakazidi kumshukuru Mungu. Na ndipo wakamchukua Azido na kwenda kuongea naye ni nini haswa kimemkuta huko ambako alikuwa. Azido, kijana wangu, nilikwambia lakini acha tamaa, huku nielewa. Ona sasa, shukuru Mungu, mchungaji ametusaidia kuomba kwa ajili yako. Yalikuwa na maneno ya mjomba wake Azido akimwambia Azido, huku Azido akionekana kuwa ni mtu ambaye tayari alishakata tamaa. Inaonekana kabisa ya kwamba ilikuwa si muda mrefu Anaenda kufanya kitu kibaya na mizimu. Na hapo Rashidi akakiri na kusema ya kwamba kwa hivi alivyo, ilikuwa kesho au kesho kutwa afanyike sadaka, kwa sababu alikiuka amri ya mizimu, ila hapa atakuwa amepona. Kiukweli na mimi natamani nipate uponyaji. Hayo ni maneno ambayo aliongea Rashidi, naye akiwa anatamani. Kumbe muda mrefu alikuwa anataka atoke kwenye vile vifungo, lakini hakuwa na namna yoyote ya kutoka. Pamoja na Sudi pia wote walitamani, na hapo ndipo walipoombewa ili waweze kuwa safi na waweze kuwa salama na waachane na mambo yote ya kutegemea mizimu na kusafisha nyota ili wapate mafanikio, ila wamtegemee Mungu peke yake. Siku zote usiruhusu kwenye maisha yako kufanikiwa kupitia njia za mkato. Juhudi, bidii na kumwomba Mungu pekee ndivyo vitu ambavyo vitakufanya uweze kufanikiwa. Lakini pia tusidharau ushauri wa waliotangulia kufika duniani. Wakubwa zetu wameona mengi hapa duniani. Lakini pia marafiki, tusishauriane mabaya, tusiwe na tamaa na maisha ya wengine. Lakini pia usitamani maisha ya mwingine, kwani maisha yako ni yako. Usione chaelea kimeundwa, lakini hujui kimeundwaje. Hivyo usitamani maisha ya mtu ikiwa hujui aliyatafuta vipi. Lakini pia Mungu ndio msaada mkubwa kwenye maisha. Tazama, Azido tayari alikuwa ameshachukuliwa na mizimu, lakini kwa sababu ya maombi aliweza kuwa salama. Kwa hiyo kumbe tumtangulize Mungu tu kwenye kila kitu. Pambana, pigana, Mungu anakuona. Acha tamaa, acha njia za mikato. Bado una nguvu na uwezo na unaweza ukatimiza ndoto zako. Jina langu ni Barton Zeno, unaweza ukaniita Director Barton. Usisahau tu kusubscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia wa video yako hapo chini, lakini pia kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zote pamoja na simulizi zitakazowekwa kwenye channel hii ya BARTON TV. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba 0675 725159. Asante.